Hey, yo, it's your boy Trench all the way from Kreal Online Television. Tuko viwanja fulani hivi vya Kongowe katika mziki mnene. Tumefanikiwa kumdaka Snura Queen wa Uswazi mwenyewe atueleze mambo fulani hivi aweza kuwafanya hapo stejini. Eh bwana Snura, inakuwaje?
Fresh na umejua kunidaka, yani nimeshuka tu kwenye stage na wewe umenikamata.
Yaani nimekukamata, nilikuwa sitaki upoe wala uboe kama EFM mwenyewe anavyosema. Yaani umeua.
Kabla sijapoa na sijaboa, fresh.
Kwanza unaionaje mziki mnene ya Kibaha Kongowe? Watu wameitika au wamedolola fulani hivi?
Yaani kwanza watu wengi, alafu ukiacha watu kwa wengi, watu wana vibe kama ngoma yangu mpya inavyoitwa vibe.
Yaani bonge la vibe na watu wa vibe, watu wa Kongowe wana vibe kama Snura mwenye vibe.
Ingia nikaanza na hilo hilo vibe. Kwa hiyo balaa mwenyewe nadhani uliliona lilivyo.
Na kweli kuna vitu fulani ulifanya pale ukasimamisha Kongowe kama dakika mbili hivi. Ulijisikiaje?
Mimi waga najisikia raha, alafu napataga mizuka. Yaani naweza nikajikuta nafanya kitu hapo hapo hata kama sijakipanga.
Pia Snura tunaona sasa hivi unafanya mziki ila hatuoni collab na wasanii mziki unafanya. Tunaona siku hizi wanawake wengi katika mziki huu hawajabezi sana, wengi sana mbezi kwenye kuimba kuimbia mapenzi. Wewe kwa nini umeamua kustick katika mziki wako huu?
Unajua mimi nimeamua kutulia kwenye huu muziki kwa sababu moja. Cha kwanza sina competition. Yaani ni muziki ambao mwanamke ukimtaja kwenye singeli utamkuta Snura peke yake. Yaani ndio mtu ambaye anafanya vizuri kwenye muziki wa singeli. Labda pengine ningekuwa na watu wa kushindana nao. Unajua mimi mwenyewe pia wakati mwingine natamani atokee demu afanye muziki wa singeli afu afanye vizuri. Nadhani atanifanya na mimi nifanye vizuri zaidi. Umenielewa he? Lakini nimejikuta kwamba niko mwenyewe basi, yani nafanya wakati mwingine nafanya kwa kurelax kidogo. Yani
Kwa hiyo unautawala mziki wako.
vibaya mno. Yaani na utawala vibaya. Kwanza kwenye audio, kwenye video, kwenye stage ndo usiongee.
Yaani unaua.
Vibaya mno.
Una akili.
Kabisa. Kwanza kwenye stage hakuna mwanamuziki yoyote wa kike anaweza kushindana na mimi kwenye stage. Acha sijui wa singeli, yani mwanamuziki yoyote.
Yoyote hapa Bongo hakuna anaweza kushindana na Snura.
Mwanamuziki yoyote wa kike hakuna ambaye anaweza kusimama na mimi kwenye stage.
Yaani una vitu vyako ambavyo wengine hawana.
Mimi nina vijiji vyangu bwana wewe. Mimi nina vijiji vyangu. Nikupe mimi nina vijiji vyangu.
Yaani ukiamua uvikusanye hapa kote unaua.
Nikipiga neno langu moja wote wanaamka wale.
Kweli.
Bila hata kuambia piga kelele, najua tu mwenyewe nifanye nini, watu wote wanapiga kelele.
Asante dada Snura, ngoja nikuache ukapumzike. Tutaongea mengi siku nyingine.
Nashukuru sana, asante kaka.
Asante, shukrani. Yo, bado tunaendelea kupata updates hapa viwanja vya Kibaha Kongowe katika mziki weneno wa EFM kama unavyoona. Tupo na Maarifa. Bwana Maarifa, inakuwaje?
Fresh inakuwaje?
Kama kaa. Hebu wape mistari kidogo kwanza.
Poa, mambo yanaenda.
Unajua Maarifa yeye ni mtu wa hip hop sana. Kwa tukifanya interview bila kuweka flavor fulani za hip hop na kwa sijamuoje Maarifa.
Ambao hamjatazama sasa oneni na hii. Ninahojiwa na Kreal Online TV. Niko Kibaha, alafu mimi ni mtoto wa kitaa nawakilisha mkoa mzima, sasa wananiita shujaa. Wewe una
Popo, that is Maarifa bro. Ongela.
Asante sana bwana.
Sio moja ya kibabe show fulani hivi. Maarifa wanakuita Kibaha the finest.
Oya.
Hivi nani alikupa ile jina au ni kitu gani kinachofanya uwe Kibaha finest?
Mimi ni kwa ninaamini kwamba unajua sio kama kabla ya Maarifa kulikuwa kuna wasanii kutoka Kibaha. Walikuwepo wengi sana, lakini walikuwa hawajivunii kutoka Kibaha. Kwa mimi nikasema nitajitangaza kuwa natoka Kibaha ili watu wa Kibaha wajue kuwa kuna ndugu yao ambaye anafanya hii kazi. Na ndio maana nikajiita fahari ya Kibaha, na ninaamini Kibaha kuna mafahari wengi ambao wataonekana kadri muda unavyozidi kwenda.
Tumeona mziki wa hip hop, yani ni mziki fulani hivi ambao una watu wanaojua ila hauendagi international. Wewe umejipanga vipi collab? Umejipanga vipi kufanya collab na wasanii wanaofanya international collaboration kupitia katika mziki wako wa hip hop, au una international collab yoyote ya hip hop?
Zipo collab ambazo nimefanya na watu ambao wanasemwa ndio international, lakini ujue nafikiri watu wanachanganya. Mimi naweza nikafanya muziki wangu mimi mwenyewe na nikaufanikisha kwenda kimataifa. Sijui umeelewa vizuri. Na ndio maana kuna wasanii ambao hawajawahi kushirikiana na msanii yoyote hapa Bongo, lakini miziki yao hapa Bongo inahiti na kwingineko inahiti. Kwa hiyo cha kufanya ni kukomaa katika kuzalisha mziki mzuri, kufanyia promotion na kuweka katika biashara. Kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo watu wasubiri tu, muda ukifika kila kitu kitaonekana.
Watu tusubiri muda, mashabiki zako wasubiri muda, ukifika kila kitu kinanyooka.
Yeah, ni muda.
Thanks a lot bro. Asante kwa muda wako. Go and take a rest bro.
Amani sana.
Haina shida. Bado tunaendelea kupata updates Za mziki mnene ya nini Kreal Online Television. Niko na Rasco, mzee wa Kadakwa. Inakuwaje mzee?
Kama kawa inakuwaje?
Kama kawa.
Shwari mwanangu.
Nimeona vibe fulani hivi kwenye stage, yani kinyamwe sana.
Yeah, nashukuru Mungu kwa sababu unajua watu wanapenda kitu kizuri. Kwa hiyo ukifanya kitu kizuri pia na watu wanakusupport. Kwa hiyo naishukuru Mziki Mnene, nashukuru EFM, nashukuru pamoja na TV kwa kuweza kunipa nafasi kama hii hapa kuweza kuonyesha kitu ambacho nipo nacho, kwa sababu ukiangalia nafasi ni chache sana afu wasanii ni wengi sana. Kwa hiyo ninashukuru kwa hapa nilipofika na ninaomba sana support kwa sababu na vitu vingi tofauti na Kadakwa.
Kwa kuna majiwe mengi, madude mengi sana ni baada ya Kadakwa.
Yeah, kwa sababu ukiangalia unajua game imekuwa na ushindani sana, lakini kuna nafasi ambayo bado haijazibika.
Yeah.
Unajua wasanii ni wale wale, tunasikiza mziki ule ule. Kwa hiyo tunahitaji kuchange mziki, tunahitaji kuonyesha vitu vipi ambavyo vinakuja. Leo hii kuna Rasco, kesho nahitaji kuona mtu mwingine anatokea. Umeshaelewa? Kwa hiyo naomba sana support vijana, pia ninashukuru kwa support iliyofika hapo.
Haina noma. Je, una kolabo yoyote kubwa ambayo umeifanya au zipo zinakuja?
Na collab nyingi sana ambazo nimefanya nje ya nchi pamoja na ndani ya nchi. Kwa hapa ndani.
Congratulations man, kama una kolabo ya outside the country.
Yeah.
Big, yani hiyo ni hatua moja kubwa mzee, hongera sana.
Nashukuru sana kwa sababu unajua mziki umekuwa na ushindani, unaelewa?
Kabisa kabisa.
Mziki tu, mimi ni msanii ambaye sijalizika. Nahitaji kukuza mziki wangu ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo leo nikifanya collab na msanii wa Uganda, mimi tayari watu wa Uganda watajua nafanya nini. Nikifanya collaboration na mtu wa Kenya, watajua watu wa Kenya mimi nafanya nini. Kwa hiyo najaribu kupambana kutengeneza mazingira, kukuza nchi yangu. Kwa hiyo sijalizika, mimi ni msanii ambaye sijalizika, kila siku napambana. Kwa hiyo ndio maana nimefanya collab ndani na nje ya nchi, lakini siwezi kuziweka hadharani sasa hivi. Ikifika muda watu wataona nimefanya na wasanii wakubwa, nimefanya pia na wasanii wachanga.
Haina noma, thanks for your time bro.